Kwenye baa nachukua kreti hata 15 nazifunga watu wanywe. Nikishapangiwa tu na yule mama, nilikuwa nafanyaga hivyo.
Ah.
Ya.
Yaani unanunulia watu au?
Mpaka nanunulia watu wanakunywa tu.
Ah, sawa.
Mimi nilikuwa nikinywa napangiwa bia 5 6, nikizimaliza naenda.
Mm.
Nikishaenda ili mama kumtesi ananipenda. Nafika pale nyumbani najitapikisha tu, nachukua kidole natapika natapika, alafu najifanya niko hoi ili aje anibebe, anipangusha nibebe apeleke kunilaza kitandani.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Hayo yote mama nilikuwa nampa majaribu kuona je, akisema za kuleta nilifukuza liende tu niwe mwingine. Japo nishapewa masharti kwamba ni hakuna vya kufanya uzinifu.
Ehe.
Unaona kiburi cha hela.
Ndio.
Unaona baba.
Mm.
Basi ndipo na nikaendelea sasa kufanya uchafu uchafu ukaongezeka kweli.
Ndio.
Siku moja nikaenda kumfanyia jamaa mmoja akanitaka nikamzindikie nyumba yake.
Mm.
Nikamzindikie nyumba yake.
Nyumba. Ndio.
Nikamwambia basi we jiandae nitakuja saa 7. Na kweli nilienda hiyo saa 7. Nikamwambia sasa bwana, mimi nafanya vitu kwa matendo.
Mm.
Sitaki useme nakuibia hela.
Sawa.
Nataka uone. Mimi bwana mtumishi, funga ufungeje nyumba mimi niko naingia.
Mm.
Hata ufanyeje, nikipata kanafasi kanyufa tu nilikuwa na penya na ukuta ndani.
Aha.
Sasa yule baba yake alikuwa ni mtumishi wa Mungu,
Mm. Ndio.
muombaji mzuri. Sasa kijana wake sababu amepata hela, amemjengea nyumba baba yake, na yeye amejenga nyumba ya bati, ndio maana kanitaka niende kuzindika zile nyumba.
Mm. Mhm.
Basi nilipoenda kuzindika zile nyumba, nikazindika kwake nikamaliza. Nilipomaliza akasema bwana nizindike na ya baba.
Mm.
Nilipoenda kwa baba yake sasa, nisikize kwa makini sasa. Mnisikize kwa makini.
Sawa. Ehe.
Nilipovua nguo, maana yeye kijana mimi nazindika ni shwari, si ameniita, lakini kwa baba yake sasa ni lazima nivue nguo niende niingie, maana amefunga nyumba.
Mm. Ah.
Unaona, nikavua nguo zote nikamkabidhi yule baba.
Mm.
Nikamwambia sasa kijana, hebu shika nguo zangu sasa, nika niingie kwa baba yako.
Mhm.
Nikaingia ndani.
Ni lazima uingie ukiwa huna nguo.
Nikaingia.
Kila nyumba uliokuwa unasindika.
Lazima mimi nilikuwa na kama ni nyumba ambaye mtu hahusiki kuniita ili nataka niingiepo, lazima uvue nguo mtumishi.
Mm.
Huwezi kaenda hizi nguo ni chafu.
Ah. Sawa.
Naona?
Mhm.
Basi ndipo sasa nikaingia. Nilipoingia na chimba niweke vile vizimba vyangu vya ulinzi.
Mm.
I say, kababu kale kababa kaliomba maombi.
Mm. Mm.
Kaanza kukemea kwa jina la Yesu, toka pepo, toka pepo. Sasa baba, mimi niko uchi.
Mm.
Na kale kapanga. Nitazindika kweli?
Wewe.
Nikashindwa, nikatoka nje.
Mm.
Nikamwambia wewe, baba yako bwana linaomba. Tukawa tunasikiliza dirishani pale sasa na kijana wake.
Yeah. Uh-huh.
Baba kumbe anakoroma tu. Anakoroma tu.
Yeah.
Anakoroma. Nikamwambia na baba yako bwana alikuwa naomba, akasema baba hakuna, ingia tena.
Mm. Mm.
Na mimi hapa tumeelewana 100,000 kuzindika sehemu zao hapo nyumbani.
Sawa. Eh, eh.
Nikaingia tena mara ya pili, nikaomba tena, nikatoka nje safari tatu.
Mm.
Safari ya tatu nikamwambia Bwana mimi nitakamatwa. Maana kitu kinanitoa pale, hofu yangu yote nisiendelee kuchimba.
Aha.
Maana moja niko uchi.
Eh.
Je, akinikamata si aibu kijijini?
Eh, ndio ndio.
Unaona?
Mm.
Nikashindwa. Sasa hapo hatukujua maombi yanatoka wapi.
Eh.
Hatukujua naye kijana. Ila sisi tukaenda kumsikiliza, amesinzia, anakoroma, amelala tu, tunamza dirishani.
Mm. Amelala tu. Eh. Ehe.
Basi nikamwambia Bwana, kijana nipe changu.
Nipe hela niondoke.
Nipe yangu niondoke. Kazi nimeifanya. Sasa baba, kwa baba hujazindika, mimi nipe changu bwana.
Mm. Eh.
Akanipa 100,000 nikaondoka.
Mm.
Nipoondoka asubuhi yake akaja kunikuta dukani. Nimetulia.
Mm.
Akasema bwana mzee, baba nimemdadisi. Nikamuuliza baba, mbona usiku hujalala? Aliniambia mwanangu, mimi ile saa 2 agana niomba maombi machache tu, tena nilikuwa nimechoka nikajilalia, sikuzinduka tena.
Mm.
Nilikuja kuzinduka saa 12 mimi alfajiri.
Alfajiri.
Mimi sikuweza kuamka ati saa 8 na maombi saa 8 au saa 7, hakuna mwanangu.
Mm.
Sasa tukastaajabu, tukashangaa, mbona alikuwa naomba?
Mhm.
Hatukuelewa maana yake. Sasa
Yeah.
nikamwambia bwana blaza, mimi bwana kijana siji tena kuzindika ile nyumba ya baba yako.
Mm.
Hapa ameshanipa hela, ameshanipa hela, acha nilipa hela.
Mm.
Basi hilo pia kwa kweli nizidi kufanya mauchafu mwa watu, naingia ndani, niko na uwezo wa kuingia ndani kama umelala wawili na kuvulisha shuka na iweka pembeni, mwanamke namweka chini au wewe nakuweka chini, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa kweli niendelee sana kufanya uchafu sana, uchafu sana ambao lakini wakiheshima kijijini hawakuweza kujua kwamba nafanya mambo hayo.
Mm. Aha.
Unaona mtumishi?
Ndio.
Basi ndipo sasa nirejee kule sasa nilipoanzia kusema kwamba nikaanza kushawishiwa niende wapi?
Mm.
Mjini.
Sawa.
Niende mjini, lengo kwenda mjini.
Mm.
Niende nikalipize mwanangu amekufa.
Sawa, wa kwanza yule.
Yule wa kwanza.
Vincent.
Maana ilionekana kile nayemsema ni yule kaka yangu. Nilikuwa najifunika nyuma yake.
Yeah.
Na mimi ile majamaa kwa sababu ni ndugu hayafunulii vizuri.
Yeah.
Unaona hilo? Kwa sababu ni ndugu.
Mm. Aha.
Nikasema okay, kama ni yeye kama ni yeye itajulikana.
Mm. Ndio.
Ngoja mimi niende mjini.
Aha.
Lazima nilipize. Kwanza najivunia na silaha. Silaha zangu nizo nazo sio za kuomba kwa mtu. Ni silaha ambazo naziamini za kujichimbia mimi mwenyewe, za kutengeneza mimi mwenyewe, za kubadilisha kila njia.
Kali. Mm.
Utanishinda kwa njia hii, nitachimba dawa nyingine.
Mm.
Utanishinda hii, nitafuta mti mwingine mpaka nikufaulu.
Mhm.
Sasa nimefika Ushirombo, yupo ndugu yangu kaka yangu akanipokea vizuri kweli, Mungu ambariki.
Mm.
Nikakuta na yeye alishaokoka, alikuwa na wanawake wawili, amebaki na mke mmoja.
Mm.
Basi akaniambia, dogo, mimi nishaokoka bwana, uachane mambo na kusikia wewe ulikuwa mlevi nini, hiyo chambo ya pombe.
Eh.
Sasa unishawishi, akaniambia wewe ukiokoka faida ni ipi kuokoka? Si unakufa maskini tu blaza.
Mm.
Kwanza ukiokoka unakuwa unaenda wapi?
Mm.
Nikawa namoji maswali na nyamazia kimya kaka yangu.
Mhm.
Sasa nilikuwa na tabia ile asigundue navuta sigara, namwambia kaka, muda umefika, nita nikafungulie mimi kuku ziweze kuingia ngomeni mwako.
Mm. Mm. Sawa.
Kumbe naenda barabarani kuvuta zile sigara.
Ah, sawa.
Unaona? Namwambia bwana, naenda kufungua nini? Kufungulia kuku ziingie ngomeni.
Mm.
Kumbe mimi naenda kuvuta sigara.
Sigara, eh.
Sasa kilichosababisha mimi niokoke nikamatwe na Mungu ni mtoto wake.
Mm. Sawa.
Mtoto wake bwana pale nilikuwa namfundisha ule uganga shuleni awe na akili nzuri.
Mm.
Baba nilikuwa nimejitahidi vizuri, madawa ya aina yote nilikuwa nayo ili shuleni akili zimee vizuri, zikae vizuri, mwalimu akimuuliza swali iwe hivyo hivyo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaona?
Ndio.
Basi ndipo sasa yule kijana nimemtengenezea siku ya kumaliza Jumapili na mkabidhi Jumatatu aende shuleni.
Mm.
Ndio akaniambiaje, baba mdogo, leo kuna mkutano Kilimahewa, tuendeko na sisi.
Mhm. Ndio. Mm.
Nikamwambia bwana, mkutano hatuzuiliwi kwenda kanisani, mambo yetu hatuzuiliwi na kwenda kwenye mikutano. Hata Kigoma wapo kina Samueli, akina Kilibwa, Samueli Kilibwa.
Mm. Samuel Kilibwa, Bishop huyo. Mm.
Tunaenda kuhudhuria na kuona kwake, lakini tulikuwa tunakaemo kwenye mikutano yake.
Eh.
Alikuwa hatusikii.
Mm.
Mbona alikuwa hatudhuriki? Namwambia yule kijana, mbona alikuwa hatudhuriki?
Sawa.
Na alikuwa yuko kuniona, wewe kijana njoo na uchawi. Hakuna.
Mm.
Mzee, nilikuwa na hilizi hiyo.
Mhm.
Nilikuwa nimechonga hilizi hiyo.
Mm.
Ambayo hiyo hilizi ilikuwa ndo tuseme wanavyoipa usalama wa kitaifa. Yaani ilikuwa ni usalama kweli.
Aha.
Yaani hiyo hilizi nilikuwa naiamini.
Mm.
Tuseme ndio ilikuwa ndo Mungu wangu.
Mm.
Ile hilizi hata kama uchawi ukiwa barabarani kama kilomita 10, nani mita 100.
Eh.
Wao yeye inaondoka kwanza, inaua, inafukua nje, halafu mnapita salama. Maana yani yeye ukina survey uchafu kama sijafika.
Ah. Sawa. Kabla hujafika. Mhm.
Sasa kama naingia ndani kwako, unanikaribisha nakwambia bwana, ndani hamna vizimba vilivyonyonya damu ya wanadamu au hujaua.
Mm. Mm. Mm.
Ukiniambia mimi sijaua, nitakuwa nakuaibisha kweli.
Mhm.
Nikiingia ndani tu vile vizimba vyako vinakufa.
Mm.
Ile hilizi ilikuwa ikubali nikae pachafu.
Mm. Sawa.
Hata tukutana wewe kama una
Mm.
uchawi, ili tusalimiane.
Mm.
Kujisalimisha kwako usinisalimie kwa mkono.
Mm.
Ukinisalimia tu hilizi ilikuwa ikubali, kabla ya kunikamata mkono imesha ile uchawi wako.
Ah, sawa.
Na maana ilikuwa ndio usalama wangu. Sasa nikamwambia kijana, mimi na hilizi hii hapa.
Mm. Mm.
Mbona akina Samuel Kilibwa mbona hawajaiona kwenye mikutano?
Mm.
Twende kwa hamna shida. Tena mkutano wa Ushirombo huu.
Ndio.
Twende.
Mm.
Baba, kumbe wakati umefanyeje? Umefika.
Eh.
Na ndani ya wiki hiyo nilizunguka vibanda vya Ushirombo kutafuta sigara. Nilifeli nikakosa sigara.
Ulikosa?
Nilikosa sigara.
Mm.
Kila kibanda nikienda sigara zimeisha. Kila kibanda siku ya Jumapili hiyo.
Mm.
Nilifeli nikakosa sigara.
Mm.
Sasa nikamwambia kijana, twende basi twende, tukaongoza mpaka Kilimahewa.
Mm.
Tufika Kilimahewa hapo na mwezi mmoja, sija mwenyeji sana.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Ndipo sasa tukafika kwenye mkutano pale. Nikakuta mwimbaji mmoja wa Agape, alijiita ni wa Agape, anaimba akiwa na mkia.
Mm. Sawa.
Ana mkia wa ng'ombe.
Eh.
Nikamwambia kijana, angalia warokole hawa.
Mm.
Huu mkia na sisi tunao kwenye vitu vyetu kule, mwanangu. Akasema, hey, lakini baba huyu ni urembo tu anachezesha tu.
Eh.
Wewe si unafanyia mambo ya kiuchawi.
Mm.
Naona?
Mhm.
Nikamwambia mwanangu, nyamaza kimya basi.
Mhm.
Kaambia tukakaa tukasikiliza makaimba kaimba. Basi nikamwambia kijana, muda umefika tukawalishe jamaa, na sigara sijazipata sigara ya kuwalisha.
Mm. Eh.
Nikatafute sigara tena vibandani pale tukawalishe.
Eh.
Akasema baba, mimi bila kusimama yule mchungaji akahubiri, sitoki hapa.
Mm.
Hebu tuvumilie.
Ehe. Eh.
Punde si punde yule mwimbaji amemaliza kuimba, ndipo wakamkaribisha yule mchungaji.
Mm.
Yule mchungaji bwana, ndipo sasa hajasoma Biblia, alitusalimia tu mkutano.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe mkutano. Akasema hivi, hapa kwenye mkutano yupo mtu mmoja anatumika kwa shetani, anahitaji atumike kwa Mungu napo.
Mm. Mhm.
Kaambia dogo, hao ndio staili wa kina Kilibwa.
Mm.
Anataka watu waokoke wengi wa lazima.
Mm.
Amemuona wapi? Ana macho ya kuona?
Aha.
Dogo usiende.
Ehe.
Niambia kijana wangu usiende.
Mm.
Hizi ni mbinu za warokole, usiende.
Eh.
Utaharibu vitu vyetu bwana, usiende.
Ndio.
Ah, akasema baba, yawezekana mmemuona labda. Nikasema hajamuona, si kweli.
Mm.
Yule baba kazidi kuita, njoo utakufa, njoo utakufa. Na mimi muda wangu unakaribia kwenda kuwalisha saa 12 ya jioni.
Sawa. Mm.
Basi nikasema kijana, wewe basi baki.
Mm.
Jamaa hataki kuhubiri, anaita huyo mtu.
Eh.
Sasa watu wote wamekuja, wamekusanyika mbele zake, hajalizika tu.
Mm.
Bwana, ngoja mimi niende.
Mm.
Ndipo sasa nikawa nimeenda.
Mm.
Nilipoenda nikachukua basikeli yangu.
Sawa.
Nikaanza kukimbiza basikeli ile. Kutoka pale unapofahamu pale Kilimahewa, uwanja wa mpira pale.
Mm.
Kufika pale barabarani, tuseme ni kama mita 100 kutoka kwenye uwanja pale tulikuwa na mkutano mpaka barabarani ni kama mita nyingine 100.
Sawa. Mm. Sawa.
Kufika barabarani sitakisahau mpaka nitazikwa nacho, sitakisahau.
Ndio. Ilikuwaje?
Mtumishi, niliona machoni ukungu wa macho pa, nikakamata basikeli.
Mm. Mm.
Nani kaniroga?
Mhm.
Ushirombo hii. Wazee gani wa kuniroga? Mbona mimi Katavi, wapi Kigoma? Nani wa kuniroga?
Mhm.
Nani? Kama Sumbawanga walishindwa kwa Karunga kumsaidia, mimi nikamsaidia wa Fipa.
Mm. Mm.
Mimi vizimba vyangu vikafanya kazi. Ushirombo hii nani wa kutamba?
Yeah.
Hapo ndugu yangu sioni.
Aha.
Macho ni kipofu sioni. Baskeli nimeshikilia. Nasikia tu pikipiki zinapita pembeni, pikipiki gari, sipiti.
Milio tu sauti.
Maana niende wapi?
Mm.
Yaani nimekamatiwa barabarani katikati.
Mhm.
Basi ndipo roho zikaanza kugongana mbili.
Mm.
Wewe rudi kule ukaokoke, utakufa.
Mhm.
Nyingine usiokoke, mambo yetu yataharibika, utakufa maskini wewe usiokoke.
Mm.
Baba, ilibidi nisikilize yule ambaye anayesema rudi nyuma ukaokoke.
Aha. Ukamzingatia huyo.
Nikamzingatia kabisa. Maana sioni. Waga nasema heri Mungu akupige vitu vingine akupe macho ya kuona.
Mm.
Bora magonjwa mengine upigwe magonjwa mengine ili macho yafanyeje?
Yaone.
Yaone.
Mm.
Nikageuka nyuma kuangalia nyuma, si peupe.
Panaonekana.
Yaani peupe na ule umati wa watu kule, na paona mchungaji anahubiri. Kipindi hicho alikuwa hajajenga vile vibanda, ile soko ilikuwa bado Kilimahewa pale.
Mm. Mhm.
Pakaonekana vizuri.
Vizuri, jua inawaka vizuri saa 11 nzuri. Nikasema labda nimejichanganya, ngoja niendelee na safari.
Mhm. Mm.
Mtumishi kwa Jumaa tena niendeshe basikeli tena, wingu
Hakuna kuona.
kuona tena,
Mm.
nikageuka tena, kugeuka tena kule, ile zile roho zinapingana, we utakufa, nenda kaokoke, nyingine acha usiende, utaharibu vitu vyetu.
Mm.
Sasa nikakumbuka nina hilizi, nikachukua ile hilizi.
Mm.
Nani kaniroga hapa?
Ndio.
Kuigusa ile hilizi bwana, ilishakufa muda mrefu, haina kazi tena, yaani haiongei, imekuwa ni laini laini.
Imekufa. Mm.
Ilikuwa ni kitu ambacho ilikuwa ni kitu kikishika ni kama chuma chuma, lakini imekuwa laini.
Mm. Laini. Mm.
Nikajua hapa tayari wameshaniweza warokole.
Mm.
Hapa sasa nikakumbuka yule mchungaji alivyosema kwamba njoo utakufa usipokuja utubu.
Mm.
Nikageuka nyuma. Hapa sasa nawaza, naishikashika ile nani sioni, nimo gizani.
Mm. Sawa.
Yaani macho hayaoni. Ndipo sasa nikageuka nyuma mara ya pili hiyo kuangalia, ni peupe kule nyuma. Pale pa mtumishi wa Mungu anapohubiri, anapoita yule mtu ni peupe.
Mm.
Nikasema sasa nifanyeje? Hivi kweli niokoke kweli? Kizembe kizembe hivi?
Mm.
Hakuna.
Ehe.
Nikarudi nyuma tena, nikageuka nyuma tena. Baba, macho yakamatwa tena.
Mara ya tatu.
Bado mara tatu kipofu. Nikasema warokole wameniweza.
Mm.
Kumbe warokole ni wachawi.
Mhm.
Nikawa sasa nikasema hivi, ngoja niende kwa warokole ila sitaokoka.
Eh. Ehe.
Nisubirie kahubiri, akimaliza niondoke zangu nyumbani.
Sawa.
Mawazo ya mwanadamu si mawazo ya Mungu kweli.
Amen.
Nikaondoka mtumishi, nikaenda kufika pale. Nipofika pale kweli kijana, wakati sijafika maeneo kama mita 5 hivi, jicho langu lilipigwa kama mdudu.
Mm.
Ile jicho bwana lilivyopigwa kama mdudu likaleta maumivu sana sana sana, jicho moja la kushoto.
Mm. Mm.
Nikaanza na kulia.
Ehe.
Kumbe ninalia niko karibu na yule kijana wangu.
Ehe.
Nikasema hapa sasa nifanyeje? Nijisalimishe.
Eh.
Nikatupa baskeli chini. Nikamwambia lakini Mungu, mbona sasa watu wamebanana, wanataka kuokoka, nitapita wapi? Wale watu waliachia njia wenyewe kabisa.
Wenyewe tu. Mm.
Nikatupa baskeli pale, hatua moja kwenda kuokoka, na jicho nikaona maumivu sikuyasikia tena. Nikaenda kule mbele, nikanyosha mikono juu.
Mhm.
Yule baba akasema amefika niliyekuwa na mhitaji, alikusudiwa.
Aliyekusudiwa. Mm.
Elewa ni mchungaji wa Dar es Salaam, sio Ushirombo. Mpaka leo natamani nimuone huyu mchungaji, nimjue.
Mm. Mm.
Unaona baba, nikanyosha mikono, watu wakashangilia.
Mhm.
Kumbe liblaza lipilot lipo na lenyewe
Eh.
likasema dogo amekamatwa, huyu dogo amekamatwa, akashangilia.
Ehe.
Basi nikaambia watumishi wa Mungu, niwekeni mikono, lakini na vitu vizito sana.
Mm.
Nikamwambia hapa nina kifurushi, kuna kifurushi Kigoma.
Mm. Mhm.
Wakaniambia si umeokoka, tukiwekea mikono baba, nenda tukaunguze kifurushi cho nacho na cha Kigoma kitakufa.
Mm.
Nikasema okay.
Ndio.
Hapo natetemeka. Natetemeka, alafu sijui ujasiri kutoka ujasiri, nikaanza kula agano pale pale. Nikamwambia mchungaji, kabla niwekea mikono. Mimi huko nilikuwa na macho ya kuona.
Mm.
Huko nilikuwa sipati kuonewa.
Mhm.
Na nimekuja kwenu kwa Mungu sasa. Sitaki nionewe.
Sawa.
Sitaki nionewe. Sasa namwambia mchungaji ili anipe msaada sasa.
Sawa sawa.
Maana nataka nivue vitu vyote, nibaki uchi. Nibaki nyama tupu. Hakuna biahelizi. Nikamwambia pia nina dawa niliyojichanja kwenye ulimi. Na yenyewe itakufa, itatokaje?
Mhm.
Yaani ikawa mkweli, nikatoboa siri zote, nikajiweka wazi nilivyo.
Mm.
Akaniambia wewe tulia, damu ya Yesu husafisha kila kitu.
Amen.
Hata kama ulimeza iko tumboni, damu ya Yesu inasafisha.
Mm.
Ananiambia damu ya Yesu mimi sivijui sasa.
Okay.
Sijui.
Mm.
Lakini najua kwamba Mungu amenichagua niende niokoke. Huyo huyo nakuwa naye sahani moja, huyo huyo.
Huyo huyo.
Huyo huyo aliyenikamata nikawa kipofu, akanirudisha tena huku.
Huyo huyo.
Sawa.
Basi ndipo wakamwambia sasa pilot tufanyeje? Akasema kaka, akasemaje? Lilitafuta ukoo wetu sio wachawi.
Mm.
Alivitafuta mwenyewe, aende kavichome mwenyewe. Tena wachungaji acheni kuhangaika kwenda kuvichoma.
Yeah.
Akachome mwenyewe ndio tutasadiku kwamba ameviua kweli.
Mm.
Akasema wachungaji twendeko tumsiogope.
Mm.
Wachungaji vitoa dhuru, huyu dogo alikuwa anamsikia sikia, wanakuwa wanamsema sema kijijini.
Mm.
Ila japo alikuwa havina ushahidi, walikuwa wanamsema sema.
Mm.
Basi nikaenda, nilipoenda sikusikia tena mambo ya shida ya jicho wala kuwa kipofu tena. Kafika nyumbani nikamwambia mke wangu nimeokoka, leta hela nikanunue mkaa, kuna vitu niunguze.
Mm. Mm.
Baba, nikachukua ile mfuko wangu wote nikateketeza mimi mwenyewe kwa kupenda kwangu, na vinisumbua kweli.
Mhm.
Sasa vinisumbua, je, angekuwa mtu ambaye hajavitafuta? Na kamata kinatoka, na kamata naingiza, na kamata naingiza kwenye mkaa, kwenye moto, na kamata kinachokimbia na kifuata. Hii changu ikimbilie wapi?
Eh.
Kinapokimbia popote kujificha napajua.
Mm.
Kamata, kamata, kamata vyote nikaunguza, vyote nikaunguza, mtumishi wa Mungu. Nikabaki empty.
Mhm.
Nilivyobaki empty sasa, sijui niombeje, sijui nipateje msaada.
Mm.
Namshukuru mke wangu. Mke wangu akaanza kunifundisha kuomba, omba.
Mm.
Kichonipata sasa baada ya kuokoka, miguu yangu ikakamatwa.
Sawa. Miguu.
Miguu sio kukamatwa kwa maumivu.
Mm. Mm.
Yaani nikitembea lidunia hili nasikia linayumba yumba, naona linayumba yumba.
Eh.
Linayumba lidunia.
Aha.
Sasa likiwa linayumba sasa, narudi kitandani kutulia, nitatambaaje?
Eh.
Linayumba lidunia.
Mhm.
Yaani karibu ni kama wiki nzima kabisa nimo ndani, siumwi. Basi ndipo sasa nikaanza kusikia baba anipigia simu kule, bwana, ng'ombe twako tumekufa, ng'ombe imekufa, nyingine imekufa.
Ng'ombe. Mm.
Nikasema sawa, okay. Nikajitia moyo kwa sababu mama alikuwa ananifundisha sana, wewe angalau tutakuwa kama Ayubu. Sasa Ayubu simjui.
Eh. Eh.
Utakuwa kama Ayubu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Kwa kweli akajitahidi kunifundisha kulingana na alivyokuwa najua yeye, alivyojua yeye, anifundisha.
Mm.
Na pia nimshukuru kwa kweli, nimshukuru Bosco, mwinjilisti Bosco, sasa ni mchungaji Bosco Mnyala.
Ndio. Mm.
Yule baba Mungu ambariki sana, na mchungaji Karebo.
Mm.
Hawa wachungaji walitia mkono, wakaja wakawa kuja nyumbani, wananiombea miguu, wananiambia kweli Samueli, wewe ulikuwa kuzimu.
Mm.
Maana ungekuwa duniani, hii dunia sio kwenda chacheza hivi.
Mm.
Na maana ndio umerudi upya tena duniani. Wananiambia sasa ndio maana umeona hii dalili ya dunia kufanyaje kwa machela na inayumba yumba.
Mm. Ndio.
Wakawa wanaombea miguu yangu inakawa naikaza. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndipo sasa miguu ikakaza vizuri, nikaendelea na biashara.
Mhm.
Sasa biashara wakaanza kuninyang'anya vile ambavyo nilikuwa nilivyovitoa kule kwao, mali zao sasa kwao.
Mali za kwao. Mhm.
Nilikuwa na baskeli, ndio ilianziwa baskeli.
Baskeli.
Kwanza tung'ombe, tulianza tung'ombe, tukaondoka.
Mm.
Tuliondoka na kabaskeli na kijana yule kijana Imani yule, wakampiga mtela jamaa, wakamnyang'anya majambazi na kabaskeli.
Mm. Yeah. Mhm.
Wakamnyang'anya kijana kwenda kumtupa kule chini mwalo.
Mm.
Unaona? Walimtupa kule chini mwalo, kijana tulimuokota majira saa 8 kuanzia asubuhi.
Mm.
Hapo mama ameshalia, mimi mwenyewe nimeshalia jamani. Nimezika mtoto wa kwanza na huyu wa pili tena. Tena lakini watu wakiniambiaje hapa Ushirombo majambazi wakimwibia mtoto baskeli ya chochote hufanya mbinu hivi, wanamdumbukiza visimani.
Mm.
Katafute visimani, mtamkuta visimani. Sasa wakisema hivyo moyo unaumia kweli.
Ah, sawa.
Kuanzia mtoto saa 2 tumtafuta. Unaona?
Mm.
Sasa hii baskeli kuwaje? Nilikuwa na kibanda mle sokoni cha mitumba.
Mm.
Tunaenda magulioni kule. Naona?
Ndio.
Basi nikamwambia kijana, leo natembea tunaenda na gari, njoo uchukue baskeli. Nampigia mama, njoo kijana achukue baskeli.
Mm.
Tena kijana kuja kufuata baskeli kupeleka nyumbani, kutana njiani wale Waswahili wakamnyang'anya baskeli.
Mhm.
Mama kanipigia simu, mtoto mbona hajafika? Wewe, mtoto hajafika muda wote huu.
Mm.
Ikabidi niache safari ya kwenda Lwanguru kule, ikabidi tuanze kutafuta mtoto.
Sawa.
Tumetafuta mtoto mpaka hiyo saa ngapi? Saa 8 ndio kumpata.
Kwa kweli kamshukuru Mungu, akasema Mungu asante kumuona mwanangu imani.
Naam.
Sasa kumbe changamoto zikaanza kunyang'anywa mali zangu.
Mhm.
Kwa kweli nilipata vitimbwi sana.
Yeah.
Nikanyang'anywa basikeli kaondoka. Basi nilikuwa tuna tabia moja kukopa hela, tunakupeana sisi matajiri.
Mm. Mm.
Baba moja ya Sulemani tunapeana sana, akawa nani, tunapeana hela.
Mm.
Sasa yeye bahati mbaya akanikopa 400,000.
Sawa.
Hivi nikopa zile 400,000 ndio nimefuata mzigo sasa.
Mm.
Nikauza. Nimeuza hiyo siku ya Jumamosi, nikasema hii hela yake ngoja niiache humo.
Mm.
Kesho Jumatatu nikija nitampa ile hela yake.
Sawa.
Ndipo sasa ile hela jamaa, ile hela hapo sasa unajua kwanza wokovu bado hajakaa vizuri bado, na ila sitoki kurudi nyuma.
Na hiyo ni kama miaka gani?
Huo mwaka wa kuokoka kwangu ulikuwa 2010.
Ya 2010.
2010.
Okay, sawa.
Tuseme 2010. Maana ya ilikuwa 2009 mwishoni nimeokoka 2009 mwezi wa 10.
Mm. Ah, sawa.
Mimi nimeingia ushombo wa 2008, 2009 mwezi ilikuwa 2009 ya ndio niliokoka. Mwezi yani nilikaa mwezi mmoja tu. Nilifika mwezi wa 8 2009.
Mm. Sawa.
Mwezi wa 9 huo kwenye mkutano huo ndo nikaokoka sasa. Yesu akanikamata.
Mm. Amen, amen.
Waga nasema mimi wokovu wangu Yesu anikamata.
Sawa.
Akanikamata Yesu.
Mm.
Sasa kuanzia hapo sasa 2012 ndo hiyo nani sasa nikafanyeje? Nikaibiwa.
Hiyo ulikopeshwa 400,000.
Hiyo 400,000.
Mm.
Iliibiwaje mtumishi?
Ndio.
Nimeuza nikaiacha kibandani.